Nini wasema watu wa bara, ufasihi zaidi.
Kwa ufasaha.
Kwa ufasaha zaidi, umeona?
Inaonekana bin touch.
So unajua unarusha jiwe gizani. Afu kisikia unajua limemkuta.
Yes.
Kwa umepita wapi na wapi Siti mpaka kufikia sasa hivi hapa kwa Siti? Kwa sababu Siti sasa hivi ni mwanadada fulani hivi mkongwe kwenye tasnia ya muziki. Anafanya shows mbalimbali Tanzania, nje ya mipaka ya Tanzania. Alafu unajua kucheza hiyo udi peke yake tu sio kitu kidogo. Wengine inachukua time miaka na miaka. Lakini katika age ambayo nakuona na kufikiria pengine Mwenyezi Mungu akupa uhai mrefu.
Amina, inshallah.
Ukamfikia kama
Bi Kidude angalau.
Bi Kidude.
Bi Kidude.
Utakuwaje yani? Yaani pata picha hapa tu jinsi ambavyo vidole vyako unavyovifanya.
Nimepitia safari ndefu sana. Hakuna wepesi. Labda kuna watu wamepitia kwenye wepesi. Ambao hata wanafunzi wangu nikisomesha nawaambia lazima tupitie, hata jamii kwamba lazima upitie kwenye ugumu. Ukiona mpaka kwenye maisha unafanya kitu mpaka kinakuuliza machozi, especially kwenye mziki. Ifike kwenye point mpaka mziki ukulize, yani machozi kwa sababu ya mziki. Ujue ndo unafikia kwenye lengo. Kwa hiyo changamoto zilikuwa ni nyingi, kutokea kwenye familia, kutokea kwa mume, unaona, kutokea kwa walimu, kutokea kwa jamii. Unajua Zanzibar, si unajua?
Yes.
Unatembea njiani, saa ingine hata salamu aleikum mtu akuitikii jirani.
Sababu tu
Amebeba chombo cha muziki yule kishapotea. Una nakamizwa kwenye kila neno unalijua wewe, lakini still unakomaa. Lakini pia nilisema acha nisome. Nafikiria labda kwa mtu mwingine ningekuwa sasa hivi zaidi natamba labda kwenye Bongo Flava, superstar nini. Lakini nikasema acha nipate ilmu zaidi kwenye muziki, yeah, kwenye muziki.
Ilmu manake elimu.
Kwa hiyo sijaenda mbali sana, lakini angalau na diploma kwenye muziki.
Okay.
Na pia ni mwalimu na pia natembea sana na lengo langu ya kufikia walipofikia watu, na si kila siku nasema sitaki kuwa superstar. Lengo langu ni kuwa legend.
Okay.
Maana yake kuleta mabadiliko kama walioacha kina Siti, walioacha wakina Bi Kidude.
Okay.
Kubadilisha jamii yangu, especially kwa mimi, kwa sababu mwanamke ana mchango mkubwa kwenye jamii na changamoto nilizozipitia. Nataka kuona jamii hiyo baadaye ya mwanamke Zanzibar ambaye anajielewa, anaweza kusimama kwenye ndoto yake kama mwanamke.
Akiwa kama mwanamke Zanzibar.
Mimi kila siku nasema kwa wenzangu kama tumefika kwenye point umechagua maisha yako ndo mziki, katafute basi elimu, skill, upate ujuzi zaidi.
Basi
Kwa nini usitumie muda wako ukasema nimechagua mziki, jikite zaidi.
Kwenye mziki.
Ukitaka kuyavulia nguo maji, kuyaoga maana inabidi uyavulie nguo.
Yaoge.
Uyavulie nguo, okay.
Kwa hiyo tuende tuiangalie Tanzania baadaye ya mbele, sio sasa hivi ya kupelekwa na wimbi ya baadhi ya watu wanavyotaka kupeleka industry.
Okay.
Kwa kweli.
Sawa, mimi nataka nikurudishe nyuma kidogo Siti. Nani alikupa jina la Siti? Maana una jina la wakongwe ambao wamefanya vitu vikubwa
Naye.
Vikubwa.
sana kwa Unguja.
Legendary.
Maana ukitaja Siti ukamtaja na Bi Kidude, mashallah.
Inakuwa kama, yeah.
Mwenyezi Mungu awape
Maisha marefu.
Maisha marefu,
maisha
Huko ya
inshallah.
marefu, pepo nzuri huko, na awape kauli thabiti.
mwingine.
Thabit, yeah. Kati ya sababu ambayo kwa nini nimeitwa Siti ni kwa sababu ifike kwenye point kila mtu aulize kwa nini Siti.
Yes.
Baada kwenye diploma class wakati nasoma mziki, nilikuwa mwanamke pekee kati ya wanafunzi 30 kwa miaka 3.
Wanafunzi. Wow.
Kwa hiyo ni how, yani vipi strong nilikuwa. Lakini pia baada ya kusoma mziki wa Zanzibar nikagundua mwanamke ameplay role kubwa sana ya kutambulisha mziki wa Zanzibar duniani.
Yeah.
Ukimzungumzia Siti, ukimzungumzia Bi Kidude.
Bi Kidude, yes.
Lakini pia nikaangalia Bi Kidude alikuwa kama daraja kutoka kwa Siti kuja kutuletea sisi.
Yes.
Alikuwa anachukua nyimbo za Siti. Yeye alikuwa ni si mwimbaji taarabu, alikuwa ni unyago, amekuja kujulikana kwa sababu ya nyimbo za Siti. Nikaja kuona mimi nimekuwa namjua Bi Kidude na watu wengi wanamjua, lakini Siti amesahaulika. Kwa hiyo kwa nini?
Okay.
Na nikaona hiyo gap kipindi mimi nasoma, yeye Bi Kidude ndo anaondoka. Nani mwingine ambaye atabeba hiyo legacy? Wapo waimbaji wengi Zanzibar, lakini kuchukua legacy is another thing.
Yeah.
Yes.
Of course mimi ni kijana wa kisasa, Si lazima nifanye kama alivyofanya Siti, akae kitako, ajifunike, aimbe vile. Hapana, kila mtu ana own way. Of course kilichokuwa hai hukua. Kwa hiyo tuone.
Hapo, yes. Yaani leo tuko na maneno.
Hivi kwa mfano pamoja na mambo yote hayo mazuri.
Nimesahau sidari yangu, nilikuwa na rekodi hapa chini ya sasa.
Lakini sijamaliza.
Ehe, mwache kwanza malizie.
Ili swali lazima nimalize kwa sababu
Najua point yako. Ehe, tuendelee.
Asante. Point yangu kwa unajua nini?
Baadaye nitakwambia, tuendelee.
Aya.
Na unikumbushe nikwambie.
pointi hii kwangu muhimu sana kuelezea kwa sababu watu wengine wanaona of course wapo vijukuu na vitukuu wa Siti, lakini Bi
Sawa.
Lakini bado
Kidude hakuwa amehusiana naye damu yoyote chochote, lakini amepeleka mziki wapi?
wapi?
Umenifahamu eh?
Yes.
Pia Siti, neno Siti ni kama bibie ama lady, ningejiita Lady Amina. Lakini watu kwa nini wanashangaa kujiita Siti Amina? Imefika kwa kipindi lazima ni inspire generation yangu wajue tamaduni yao, waulize kwa nini, wajue kuuliza.
City.
Yeah.
Siti ni kama bibie.
Okay.
Umeona, ningejiita Lady Amina, lakini nimesema nichukue Siti Amina kama jina ambalo limetokea kwenye jamii ya kwangu, lakini pia kubeba hiyo legacy on my own way to this generation.
Na ikimaanisha bibie. Wow.
Yeah.
Asante.
Asante.
Kwa tuko na Siti Amina, tuko na Siti IK, bibie
Kula tano.
Yeah.
IK.
Nataka utuimbie wimbo wote wa Siti.
Nice.
Alafu tukimaliza tunakwenda kutazama tamasha ambao ulifanya Rabat, Morocco.
Okay. Wimbo ninaupenda, Kidonda cha Moyo kutoka kwa Siti, unaitwa Ashiki Baya.
Ashiki Baya.
Nilijua kidonda cha moyo ndo jina, kumbe ni maana yake ni nyimbo anayoipenda yani.
Maana yake? Anaipenda yeye. Maana yake?
Maana yake, hebu tusikize wimbo kwanza alafu
Sawa.
Ana haraka ujue huyu. Kwa nini?
ujiambie, alafu wewe uniambie unausikiaje, eh? Haya. Ashiki baya, ubaya, ubaya sana. Ashiki baya, ubaya, ubaya sana. Ozaro, ozaro, hao hao. Ashiki baya, ubaya, ubaya. Ashiki baya, ubaya, ubaya sana. Ozaro, ozaro, hao hao. Tamu ya sukari umenipa wewe,
Umenipa wewe,
umenipa nyingi kusudi nilewe.
Mashallah.
Tamu ya sukari umenipa wewe, umenipa nyingi kusudi nilewe. Tamu ya shirika na pesa nitoe baya, tamu ya shirika na pesa nitoe baya.
nitoe baya.
Ozaro, ozaro, hao hao. Ashiki baya, ubaya, ubaya sana. Ashiki baya, ubaya, ubaya sana. Ozaro, ozaro, hao hao.
Upo mtazamaji ambaye unaangalia showcase sasa hivi, najua utakuwa una enjoy muziki mzuri kutoka kwa Siti, na hii ni yule Siti mwenyewe miongoni mwa nyimbo zake ambazo zilifanya vizuri sana miaka na miaka, lakini generation sasa hivi tunasikitika hawazifahamu, lakini Mwenyezi Mungu amemleta Siti huyu sasa hivi tuliye naye.
City OG.
Huyu ni mbadala wa Siti yule na ni mbadala wa Bi Kidude.
Mbadala wa Siti.
Kwa Zanzibar ndio wanapeperusha bendera ya Unguja na Tanzania. Umesahau kusema densi ni chombo kingine kwenye muziki ambacho kinanogesha ili uwe mwanamuziki kamili.
Kingine ambacho wengi hawana, performer lazima uwe nayo 100%.
Yes, lazima uwe na.
That's very nice.
Kwa hiyo hongera.
Kwa sisi tumekupa ile kwenye performance tumeweka tiki.
Umenipa.
Tumekupa A ya tiki, A ya performer, A ya vocal, A ya kupiga udi.
Okay.
Kwa una A tatu.
Woo!
Tatu.
Kwa unaweza ukajiita Siti Band A3 square.
A3. Acha we. Aisee, hongera sana.
Nice, nice, nice.
That was so nice, I say.
Nimeipenda hiyo.
Sababu ni kweli
Nimeipenda.
Yeah.
kwa mwanamuziki kutoka bara na hasa akiwa ni mwanamke kusambaza mziki wake nje, achana na Tanzania, nje ya Afrika pia au nje tu ya Tanzania, Kitu kigumu sana.
Sure. Kabisa.
Mfano mzuri yule DJ Hijab nasikia yuko Zanzibar. Wengi pia hivyo hivyo wanamwongelea kwamba like yani ni anapata hard time sana kusimama yeye, kama ilimchukua muda kubaki yeye pale. DJ ambaye anavaa hijabu ushaona. Kwa hiyo Siti, hongera. Kama
Asante sana.
Hongera, sisi tunakuona mbali sana.
ni jina
Na kwa sababu sisi tuna support good music, imekuwa tu ni wakati ulikuwa hujafika kukutana, lakini leo pamoja na vikwazo ambavyo umekutana navyo, lakini upo kwenye showcase. Ungesema kwamba ni unajua nini, tupange vitu vingine siku nyingine huwezi jua tena.
Siku nyingine.
Hauwezi jua.
Nyingine ni
Tusinge
Yes.
nyingine, leo ni
Nyingine
nyingine ni
leo.
ni leo ni leo.
nyingine.
Ila nimependa ule msemo wa kidonda cha moyo.
Mimi nataka uniambie Siti ni kabila gani?
Siti, neno Siti.
Wewe
Wewe ni
Mimi,
Amina.
kabila gani?
okay. Mimi ni kwa ubabani Msambaa.
Msambaa.
Umamani?
Umamani mama kachanganya kidogo na Umombasa kidogo, mzaa mama, alafu babu Mzaramo.
Okay.
Mzaramo.
Yeah.
Ila kwa sababu
Kwa hiyo ni Mtanga lakini umekulia Zanzibar.
Ehe.
kwa ni mtu wa Tanga
Na Siti Binti Saad pia asili yake alikuwa ni Mtanga.
Okay.
Mimi Msambaa, yeye alikuwa Mzigua.
Kwa hiyo Siti lipo sehemu sahihi.
Okay. Kwa hiyo umetoka sehemu ambako mapenzi yamezaliwa.
Na bado kaumizwa.
Eti eh?
Na huu ndo muda wa kusema ile pointi yako.
Ehe.
Sisemi.
Au kama umeiacha iache.
Sisemi.
Ehe.
Una wimbo gani wowote mzuri wa taarabu unaweza ukatuimbia ukicheza na nani na udi?
Okay. Now. Na wimbo pia Ashairejea.
Sawa.
Asharejea.
Pia kutoka kwa Siti.
Asante.
Nilipokuona nilihadaika, nilipokuona nilihadaika, nilipokuona nilihadaika, nilipokuona nilihadaika, nilidhani wangu uwe wa maisha, si wa peke yangu, si wa peke yangu, si wa peke yangu, kumbe washirika, kumbe washirika, kumbe washirika, kumbe washirika, kumbe washirika, si wa peke yangu, kumbe washirika, si wa peke yangu, si wa peke yangu, si wa peke yangu, kumbe washirika.
Niseme tu hakika kumpenda mwanamke mzuri kama Siti, anaimba, anacheza, umeona vitu anavyofanya, anacheza chombo kwenye sehemu ya package ya muziki wake, inataka moyo sana, kwa sababu muda mwingi anaperform pale juu.
Yataka ni kidonda cha moyo.
Kwa sisi ambao tunapenda muziki na vitu vingine, ukiwa jukwani ukiangalia macho yanakutoka.
Lazima yakutoke. Siti mpaka kwa Jinako ilikuwaje kwanza? Tuanzie hapo. Maana kumuimbisha ngoma Jinako sio kitu rahisi. Chuga Mwarusha sijui yeye afanye vile serious.
Jinako mtu mjanja sana, anajua kitu kizuri. Unajua Tanzania kuna watu hawajui vitu vizuri.
Kabisa.
Aliona a support kitu kizuri, umeona?
Okay.
Kwa hiyo of course ana mahusiano mazuri na manager, lakini mimi ninachokiamini kwamba aliona kwamba tunachokifanya Siti and the Band ni kitu kizuri
Yeah.
Kizuri.
ambacho
Kwa sasa Siti and the Band, hata kama hauna mahusiano mazuri na manager, yani mtu akimuona Siti and the Band, muziki anaofanya, akamuona binti mwenyewe, mashallah, alafu napewa collab, unakataaje mwanaume?
Mbona mashallah zimezidi?
Kwa hiyo hapo amejibu yeye kwamba hata ile safari ya Finland aliyokuambia Finland wapi lazima akupe kwa sababu haihusiani naye kutokuwa na manager ama kuwa na manager.
Unakataaje kwa mfano? Nitakupa show moja Finland. Ngoja tufanye na mimi mpango nizungumze na mtu kule kutoka Finland.
Na ila sisi tunaongea unajua kumchukua Jinako.
Inshallah.
Collab moja, nataka collab moja wewe pamoja na Madais, lakini unaenda kufanyia Finland.
Nice.
Nice.
Mimi ndo manager wa Madice hapa Tanzania, kwa hiyo
Madaisi naye mwana.
Asante.
usijali.
Okay, that's very nice. Ah, unajua siku hizi dunia ndogo.
Ndio ndo connection.
Hilo limeisha.
Yupo kule kule tunafanya, alafu tukienda tunaenda kuizindua.
Unafanya hivyo hivyo sio mpaka aende.
Ah, basi limeisha hilo.
Kweli?
Aha.
Unapatikana kwenye social media?
Of course.
Instagram, Twitter, Facebook.
Zote ya.
Kwa jina gani?
Kwa binafsi Siti Amina, kwa Instagram Siti Amina officially, underscore officially.
Siti Amina.
Lakini kwa Siti and the Band haina underscore, haina nini, waunganisha.
City Band.
Alafu watu wengi wanajua ukisema Siti wanajua Siti ya mji. With
Ni City
S.
C,
ya S.
S. Kwa ni S.
City ya Kiswahili, City, S I T I, City, City.
Yaani kiti. Kama yani unakaa siti.
Okay.
Lakini sio city ya city ya,
Ya kizungu pia. Siti ya
Ni double
ya
Kiswahili.
T au ni single T?
Kiswahili.
Single T nimeona.
Single T, yani S I T I, City and the
Okay.
Kwa City the Band, Sit and the Band.
Band.
Hiyo ni ya band.
City and the Band. Yeah, band.
Na Siti Amina underscore official, hiyo ni personal.
Sawa.
Personal, yeah.
Siti, sisi tunakushukuru sana kwa time yako.
Naam.
Neno gani ambayo ungependa kumwambia kijana wa Kitanzania ambaye hafahamu maudhui ya muziki ambao unaofanya wewe kwa level hiyo? Yaani mimi na Irene Star IK tunaelewa kwa sababu tunajua, kwa mfano kama tumekuita kwenye showcase leo, baada ya miaka miwili mitatu wewe unaweza kuwa sio mwenzetu, kwa sababu labda pengine tukupigie video call wapi uko zako mawapi huko, afu tunaomba iPhone macho matatu macho manne.
Kwa kweli. Mimi nitaomba hata begi la udi nibebe.
Inshallah.
Unawambia nini vijana ambao hawafahamu urithishwaji wa muziki mkubwa ambao umeachwa na Manguli Siti Bi Kidude?
Mangulia. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja tu kwamba mziki ni sehemu ya utamaduni.
Yes.
Okay.
Hauwezi kuviepuka. Ni sehemu ya utamaduni.
Sure.
Na kwa sababu gani? Utamaduni ndio identity, ndio alama yetu.
Yetu.
Umeona? Na kama ni biashara yoyote, kama haina upekee, haina identity, haina maana.
Sio biashara.
Na kwenye mziki, ili kutengeneza kitu cha upekee, hatuwezi kukimbia. Kama mapiano, jamani, South Africa huko ndo napigwa mpaka kwa vidole na pua na meno. Kwa hiyo ukiwepo hapa tu utaona sawa, lakini kama mtu una focus mbali, ukitoka nje utaenda kuona aibu
Sure.
Yes.
kiukweli, na utakuwa hauna nafasi ya kujitambulisha wewe kwa sababu huna utofauti.
Kujitambulisha sababu watakuwa hawajui. Yes.
Kwa hiyo tufike kwenye point kama tunapeleka mziki wetu wa Kitanzania internationally, duniani, I mean duniani, mtu ana focus mbali, basi turudi nyuma tuchukue cha nyumbani, halafu tuone vipi tunakichanganya na hayo mapiano na makeyboard na kila kitu.
Sawa sawa. Sawa. Sawa.
Tuchanganye lakini nyumbani.
Tunakushukuru sana. Asante sana kwa time yako, tumekuwa na wakati mzuri.
Asante sana.
Mwenyezi Mungu akujalie kila la heri, kila analoliota insha Allah litimie.
Amina. Amina inshallah.
Akujalie uwe mwanamuziki mkubwa Ulaya,
Amen.
Amina inshallah.
akujalie mwanamuziki mkubwa Afrika,
Mbona sasa, mbona zimekuwa ndefu sana
Amina.
Amerika.
hayo nani mabaraka yamekuwa mengi sana.
Kwani hutaki nimpe mabaraka yote hayo?
Amin.
Ah, naona ni kama kuna kitu ambacho hujakisema.
Akujalie inshallah uje kuwa mwanamuziki mkubwa
Subiri kwanza niombe madua alafu.
Haya.
kuliko Siti, kuliko Bi Kidude.
Amin.
Amina inshallah.
Na chengine, wenyewe Unguja mnasema chengine. Chengine. Nitakwambia baadaye namba yako ninayo.
Aya.